Nye ne ndi Muhehe, ndituli, ndi mwana va Sikalinga. Alafu ngwifunila kuva ndi Muhehe, ngwifunila kuzaliwa Pilinga na mama Muhehe na baba Muhehe. Ne ndi msemla mtima. Ino nyenye naongea na nyinyi kila siku, mimi nawakumbusha, naongea na nyinyi. Eti nyenye kule ukuya kaye mwahoza kiki? Kukaye siwaiuya, siwakuza kuhungila ikiluga cha Kihehe ule mkulonganisa. Kwani kwina kiki? Mbona vayetu vilonga? Mbona Avachaga, Avakinga, ava wiwona vagaya shida vakwilongela? Kwani nyie mwave mwina kiki? Ubaya wa Vahehe kiki? Ubaya wa Kihehe kiki? Sawa. Ve yesi wauya kukaye. Ndilongana na veve, yesi wauya kukaye, inyumba putije puifisile. Wisa ulamvatie, uyo vatie, aifanyi kazi ya umeneja. Neke kukaye siwaipi lukanda. Manyi yunye, mwakuza muhonganyo ni siku yekuza kutagwa, siku ya kuja kuzikwa, ndo tunaanza kuhangaika, amabati vaiguza kwi, amatofali kwi, tuyapisi fyo. Chesi mwawuyila nye kukaye kiki? Ino kuna lukani ndisa twihehe nyenye nengino, kuna lukani twisaka twihehe, twisa tulongane. Tarehe 8 mwezi wa 12, Iringa, kuna kinu kisa chuzi kino kama nye mkuza mle mkuza ku Iringa, tuvaenyu tumeandaa Iringa Talk Show. Manyi Kiingereza siilwa. Iringa Talk Show, ukumbi wa RLabs, sijui RLabs manyi kuko. Kiingereza ne siilwa ama. Hilu kie. Mutse. Mutse mburudike, mutse tulongane, mutse tulonge, kwani ubaya va ku Iringa kiki? Ubaya wa kulongani Kihehe kiki? Mutse tuduve, mutse tuungi imangala. Mutse. Mutse yivanga saa 11 mpaka saa 1 jioni. Kani muda muno fwela kila munu asupite, yakaele kunzagala pilwike, yakaele kumugunda pilwike, yekafwaite ishughuli mbetsi ng'ani pilwike. Alafu salati likizo, kila munu alipakaye. Ifu mutse na vanenyu vatse. Vatse vapulike kiki cheche chaitakiwa ku Iringa. Mutse tulongane, kwani ubi wa ku Iringa kiki? Uhufu wa Iringa kiki, uhufu wa Kihehe kiki? Jamani mje. Sio kwamba tunawatangazia wote tu wa Iringa tu, hapana. Hata nyinyi ambao mko pembeni, Dodoma ipo pa jirani, pa Morogoro, pa Mbeya, kama widoboka, wutse. Mutse tulongane. Mbona ndemie nyungu ya nini? Nyenye kiki cheze mwaele mkuza kiki? Ha, hamuna kwa kweli. Moja tu. Yaani hii naongea kwa ajili ya wote, sibagui. Sibagui Muhehe, sibagui Mkinga, Mbena, Msukuma au Mwanja. Naongea kwa ajili ya wote. Nyinyi ambao huwa hamthamini makabila yenu, ambao mnajisahaulisha, yaani mmejisahaulisha, hamna shida. Kwa sababu tu maisha unaishi mjini. Unajisahaulisha hata kurudi nyumbani. Hai, wala hauna shida. Una raha. Naongea na nyinyi ambao hata watoto wenu mliowazaa hawakujui kijijini ulikozaliwa wewe. Wakati umezaliwa sehemu ngumu, sehemu ambayo kuna kila kitu. Kwani kuna nini? Kwa sababu tu umesoma, una elimu kubwa, kwa sababu una cheo kikubwa, kwa sababu una hela, umesahau kwenu. Wengine wanasahau hadi wazazi wao. Nyumbani hakuna hata nyumba, nyumba ya nyasi. Alafu mkifa maiti inakaa siku 7 kwa ajili ya kuandaa mkazikwe kijijini vizuri. Waanze kuandaa mazingira. Tuna tabu sisi tulioko kijijini huku, tunaandaa mazingira ya we bosi uliyekufa, ambaye hata kijijini hujawahi kuja. Una hela, tunasikia huko huyu ana hela, huyu ana nini, huyu anafanya nini, lakini mwisho wa siku kijijini pale hujawahi kanyaga hata siku moja. Tunakuja kuliona jeneza, jeneza la milioni 10, nyumba anayoingia 200,000. Nawaambia mbadilike. Mbadilike kwa kweli, muwe mnarudi, mje muwe mnaangalia mazingira pale nyumbani, mtengeneze mazingira kwa sababu ipo siku kitawalamba, na tunashuhudia na tunaona mnavyotia aibu. Wakati una hela zako wewe ni una cheo kikubwa, una kila kitu. Leo nawakumbusha wote, sijabagua Wahehe, sijabagua wote nyinyi wenye hela, hasa nyinyi mnaoongoza kutia aibu, nyinyi wenye vyeo vikubwa na wenye hela. Kama mtanipiga mawe mniue, leo hii nimekuwa balozi wenu, nimekuja kuongea kwa ajili yenu. Mnafikiri tunawaogopa? Mnatupa shida si kusafisha mazingira kwenu ya kuja kuwazika. Rudini, mlete watoto. Watoto wanakuja wanashangaa, anamshangaa hadi bibi yake. Kwani huyu mzee wa wapi? Shauri zenu nawaambia.
Ndiye na kungulu